Chuma cha kampuni ya kusambaza nguvu za umeme Kenya Power kiko motoni. Mbunge wa Bowen David Kagongo amewasilisha mswada bungeni kutaka serikali iidhinishe kampuni zingine kusambaza nguvu za umeme ili huduma hii iimarishwe kwa kuwa Kenya Power imezembea.
Iwapo mswada huo pia utapita, Kenya Power itawalipa fidia Wakenya ambao mali zao huharibiwa kutokana na kupotea kwa nguvu za umeme mara kwa mara.
Katika mjadala mkali uliofanyika bungeni mapema hii leo, wabunge walisema kwamba kuzembea kwa Kenya Power katika utoaji wa huduma za nguvu za umeme huenda kukahatarisha kuafikiwa kwa malengo ya ruwaza mwaka 2030.
Huenda masaibu ya Wakenya yanayosababishwa pakubwa na kupotea kwa nguvu za umeme yanayochangia kiwango kikubwa cha mali kuharibiwa kutokana na hitilafu za umeme yakazikwa katika kaburi la sahau katika siku za hivi karibuni. Hii ni iwapo mswada uliowasilishwa bungeni na mbunge David Bowen utaidhinishwa. Mbunge huyo anataka kampuni ya Kenya Power kuwalipa fidia Wakenya kutokana na uharibifu wa mali zao unaotokana na hitilafu za umeme.
Power in Kenya is about 10 times higher than the rest of the countries in East African community. And that is the result of the cartels and corrupt practices that we're talking about in the House. These cartels and these practices have made the cost of power go so much high.
As a result of power surge, many households, utensils and fridges and everything have been destroyed. Houses have been burnt, industries have been burnt, and there's no compensation from the Kenya Power and Lighting.
Na si hayo tu, daima shutuma za ulegevu wa usambazaji wa nguvu za umeme wa Kenya Power umesemekana kutokana na kuwa kampuni hiyo haina mshindani wa utoaji huduma hii muhimu. Sasa wabunge wanataka kampuni zingine ziidhinishwe kusambaza mswada huo unaotaka kudhibitiwa kwa shirika la KPLC na kuruhusu kampuni nyingine kusambaza umeme nchini ili kutoa nafasi kwa Wakenya kupata huduma bora.
They go to KPLC, you'll see how the laziness that is around. The aspect of customer service is very pathetic. You should give a specific, maybe percentage interest, so that when you're compensated back, they can feel that compensation of it.
Some cartels that are hidden from the top management of KPLC and are managed by the people who are doing the local connection in the villages.
Mara kwa mara shirika la kusambaza umeme la Kenya Power limejikuta lawamani kutokana na huduma zake duni na hasara kubwa wanazopata Wakenya kutokana na ukosefu wa nguvu za umeme.
I think Kenya Power has not learned what happened to Telkom Kenya, because the days that Telkom Kenya was a monopoly in this country, the services were very poor.
Mswada huu uliowasilishwa wiki jana ulianza kujadiliwa leo bungeni, huku wabunge wakiteta kwamba malengo ya ruwaza ya mwaka 2030 huenda akaingia hatarini iwapo swala hili la usambazaji wa nguvu za umeme halitashughulikiwa kikamilifu. Hivi majuzi mpango wa kampuni ya Kenya Power kutaka kuongeza gharama ya stima uligonga mwamba baada ya serikali kusimama kidete kupinga azimio hilo. Isha Chidzuga, KTN Leo.